John Obala Owaa, Baba Paroko Padre Angelo na mapadri wenzangu, Wakristo wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Basi katika hii siku ambao kanisa linasherekea siku kuu ya umishonari, the Missionary World Day, tunafurahia sana kwa sababu tumetenga pia hii siku kwa kuisherekea siku ya umishonari ulimwenguni kote kwa namna yetu, pale ambapo tunataka kuona umuhimu wa wito katika familia. Basi hii siku imetengwa ili tusherekee pamoja na wale walioanza kuishi kama misionari katika familia kwa njia ya sakramenti ya ndoa, yaani njozi, ambao leo kwa hii siku ni 17. Si ni wengi? Tuwapigieni makofi. Na tutasherekea hii siku pamoja nao. Ni siku ya furaha kubwa sana, na ni siku ambapo watarudia nadhiri zao. Ni kama wataanza upya tena safari hii ya maisha ya umisionari au kimisionari katika familia. Familia ni muhimu sana, kama alivyosema Papa Paulo wa Sita kwamba the family is the cradle of humanity, chemchemi ya maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo tunapenda sana kusherehekea pamoja nao na kuona umuhimu wa wito, wito wa familia, wito wa kuishi kama wazazi. Na kupitia kwa hawa tunaomba pia wengine waone kama ni vizuri pia kuwa na wito huu, pamoja na kuwa na wito wa upadri na wito wa utawa katika kanisa letu. Basi mimi ya kwangu ni kwa heshima yote kumkaribisha Baba Askofu ambaye nimesikia amekuja hapa tangu mwaka 2015. Si ni mwaka, imekuwa muda mrefu. Si ni muda mrefu. Baba Askofu, hawa Wakristo wote hawa walitamani sana uwepo wako hapa katika parokia yetu na hasa sana hapa katika kigango hiki cha Mtakatifu Andrea. Na leo basi wamefurahi, na hii furaha ni tele tele kwa kuona kama baba yao umekuja ili ukae nao, watie nguvu na uwabariki hasa kwa namna ya pekee hawa hizi njozi 17. Tuna furaha. Mimi sijasikia tuna furaha. Tuonyeshe furaha kwa kupiga makofi na vigelegele kwamba tuna furaha. Tuna furaha. Sawa basi, karibu Baba Askofu kwa kuongoza katika hii ibada takatifu ya misa.
Lakini padre, sidhani kama ni miaka 10 iliyopita. Ni miaka 10 kweli?
Hata hivyo, Mwenyezi Mungu kwa wema wake ametuleta pamoja ili tupate kushiriki katika siku hii yake. Jumapili ni siku ya Mungu, siku ya kumsifu Mungu, ya kumtukuza, ya kumshukuru kwa wema wake wa kila siku. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, utuwezeshe daima kuyafuata mapenzi yako kwa uchaji na kwa kuitumikia fahari yako kwa moyo mnyofu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Kutoka. Siku zile Waamaleki walitokea kuwashambulia Israeli huko Refidimu. Basi Musa akamwambia Yoshua, chagua watu na kesho asubuhi utoke kupigana na Amaleki. Mimi nitasimama juu ya kilima na ile fimbo ya Mungu itakuwa mikononi mwangu. Yoshua akafanya kama vile alivyoambiwa na Musa, akatoka kupigana na Amaleki. Musa, Haruni na Huri wakawa wamepanda juu ya kilima. Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli ilishinda. Alipoiacha mikono kushuka, Amaleki ilishinda. Kwa kuwa mikono ya Musa ilichoka, walitwaa jiwe wakaliweka chini yake, akaketi juu yake. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mwingine upande huo. Na hivi mikono ya Musa haikulegea tena mpaka jua lilipokuchwa. Yoshua akamshinda Amaleki na watu wake kwa makali ya upanga. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kwa kiitikio tutasema: msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia.
Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia.
Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia.
Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia.
Kwa kuimba. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Ninainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. La Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Asiuache mguu wako uteleze, asinzie yule anayekulinda. Naam, hatasinzia wala Mlinzi wa Israeli. Kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Bwana ni mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako, mkono wako wa kulia. Mchana jua halitakuchoma, wala mwezi usiku. Bwana atakukinga na uovu wowote, atalinda roho yako. Bwana atakulinda unapotoka na unaporudi, tangu sasa hata milele. Kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia.
Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mpendwa, wewe usiyashikilie Mpendwa, wewe uyashikilie uliyofundishwa na kuyaamini. Umewajua waliokufundisha. Tangu utoto wako umeyajua maandiko matakatifu, nayo yana uwezo wa kukupatia hekima upate kuokoka kwa nguvu ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lililotungwa kwa pumzi ya Mungu lafaa pia kwa kufundisha, kukanusha makosa, kuwaongoza watu na kuwazoeza njia ya uadilifu. Hivyo mtu wa Mungu anatengenezwa na kutayarishwa kufanya kila tendo jema. Na kusihi sana mbele ya Mungu na katika Kristo Yesu atakayekuja kuwahukumu wazima na wafu, na kwa ujio wake wa ufalme wake. Litangaze neno, sisitiza, hakikisha, onya, Himiza kwa uvumilivu wote na elimu. Neno la Bwana.
Neno la Mungu ni hai lina nguvu, laweza kupambanua nia na maono ya mioyo.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwafundisha kwa mfano ya kwamba ni lazima kusali daima bila kuchoka. Alisema, katika mji mmoja kulikuwa na hakimu asiyemcha Mungu wala kumjali mtu. Na katika mji huo kulikuwa na mama mjane, naye alimwendea tena na tena akisema, nipatie haki kwa adui yangu. Siku nyingi hakutaka, kisha akajiambia, ingawa simchi Mungu wala simjali mtu, kwa kuwa mjane huyu ananisumbua, nitahakikisha amepata haki yake, ama sivyo ataendelea kuja hadi anichoshe. Bwana akaendelea kusema, sikilizeni asemayo hakimu mbaya. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomulilia mchana na usiku? Je, atakawia kuwasaidia? Nawaambieni, atawapatia haki upesi. Lakini mwana wa mtu atakapokuja, je, atapata imani duniani? Injili ya Bwana.
Lakini mwana wa mtu atakapokuja, je, atapata imani duniani? Akina baba, tumsifuni Yesu Kristo. Akina mama, tumsifuni Yesu Kristo. Vijana wetu, tumsifuni Yesu Kristo. Watoto, tumsifuni Yesu Kristo.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Oktoba ni mwezi mzuri sana. Oktoba ni mwezi wa Rosari Takatifu, pia ni mwezi wa utume, the month of the missions. Na leo hii Mtakatifu Andrea anaongeza fahari ya mwezi huu kwa baraka ya sanamu itakayowekwa wakfu kwa Bikira Maria mwishowe mwa misa hii, na tena kwa kurudia ahadi ya ndoa kwa hawa ndugu na dada 17, wana na binti wa parokia hii ya Mtakatifu Monica. Tunaomba kwamba Mungu awahifadhi katika upendo wake na kuwafanya ninyi nyote muwe na mizizi, kila mmoja wenu, kila mmoja wetu katika imani. Katika hotuba zake kwa wanafunzi wake, Bwana wetu Yesu Kristo alizungumza tena na tena kuhusu imani, faith. Mwishoni mwa Injili ya leo, Yesu anauliza swali hili: je, mwana wa mtu atakapokuja atapata imani? Je, atapata imani aina hiyo ambayo ameeleza katika mfano wa mjane na kadhi, hakimu? Je, atakaporudi atapata imani thabiti, yenye nguvu, yenye kuendelea, imani iliyo kamili, imani yenye kudumu kama ile ya mjane katika msemo wa Bwana? Tutapaswa kujiuliza kwa nini Bwana wetu aweze kushangaa kwa mshangao mkubwa ikiwa angepata imani duniani. Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli. Anajua kwamba anawaacha wanafunzi wake katika ulimwengu mgumu, ulimwengu wenye changamoto na shida nyingi na upepo mwingi. Mambo ya ulimwengu huu yanaweza kuweka shinikizo nyingi juu ya imani yetu, wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiwa watoto, tukiwa vijana, tukiwa kina mama, tukiwa kina baba, imani yetu Inapoathiriwa, basi maombi yetu pia yataathiriwa. Imani na sala, wapenzi wa Mungu, ni mapacha. Kadiri tunavyoomba ndivyo tunavyozidi kushabikia imani yetu kama moto. Ili kuwa na imani yenye nguvu, tunahitaji sala pia yenye nguvu. Kwa maana sala ni njia mojawapo ya kuja kwa Mungu Baba yetu uso kwa uso, tukitenga muda yetu ili kwa akili, moyo na mwili tumwendee. Lakini kwa nini huwa tunashindwa kusali hadi jambo litokee, hadi Mungu atende? Kwa nini ni vigumu kuomba kwa ustamilivu bila kukata tamaa, tukitumaini kwamba Mungu atasikia maombi yetu na kuona haki ikitendeka kwetu tunapomlilia mchana na usiku? Ukweli ni kwamba kuna wakati hata sisi tunachoka kama Musa katika somo la kwanza. Hili hutokea wakati tunapokosa kusali mara kwa mara, kusali siku kwa siku. Tunataka kuomba, lakini kama vile Musa alitaka kuomba ili Waisraeli wawashinde Waamaleki vitani, lakini tumechoka na kushusha moyo. Maisha ya binadamu katika safari hii ya ulimwengu ni vita, ni vita, na hatutashinda bila maombi ya kila siku, bila msaada na neema yake Mungu Mwenyezi kwetu wanadamu, kwetu wafuasi wa Kristo. Oneni jambo lililotokea. Musa alipochoka, Haruni na Huri walikuja kumtengemeza. Vipi sisi? Je, tunafahamu ukweli kwamba maombi ya watu wengine hutusaidia kiroho? Do we believe that prayers of other people help us? Vile hawa wawili walimshikilia Musa alipochoka. Umuhimu ni kwamba sio tu tunawaombea wengine, lakini pia wengine wanatuombea. Some things happen to us that we cannot explain. But somebody is praying for you somewhere. The church is praying for you. Kuna watu wanaotuombea. Kama Wakristo hatuwezi kudumu peke yetu. We cannot survive alone katika safari hii. Tunahitaji msaada wa Bwana, tunahitaji Maombi ya wenzetu. Ndiyo maana wapendwa wa Mungu, Yesu alitupa kanisa. Some people say, why should I belong to a church? Why should I belong to an association? Why should I belong to... Sio bure. Ili tukiwa jumuiya tunaombeana. Alitupa jumuiya ya imani ili tuweze kuhamisha nguvu za kiroho kwa kila mmoja wetu. We share that strength with one another. Mimi binafsi ninalichukua ombi la maombi kwa uzito sana. Mtu anaposema niombee, mimi ulichukulia kihalisi, kwa maana anaomba neema ya kurejesha nguvu yake ya kiroho ili awe na nguvu kwa ajili ya wengine. Nakumbuka yule Baba Mtakatifu mwenda zake Papa Francis, baada ya kila hotuba anawakumbusha Wakristo, msisahau kuniombea. He meant it. Alijua ya kwamba kwa maombi ya wengine, ya Wakristo, ya mapadre, ya masista, ya watoto, ya vijana, maombi ya kina baba, kina mama, waamini, yatamsaidia. Na huu ndio ukweli wa mambo. Kuombea wengine hata wakiwa mbali kunaweza kuguza maisha yao, maisha ya viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali, familia, jamaa, marafiki na watu wote. Nilipowatembelea kule St. Monica kabla ya misa ya CMA, Wakristo wengine na Father Angelo walielekea kule Namugongo, sivyo? Kama mahujaji. Wangapi waliwaomba wasisahau kuwaombea? Bebini mkono nione. Wangapi waliwaomba? Mama mmoja tu alimwambia Father Angelo, Father tafadhali usisahau. Mama mmoja tu mkatekista, tafadhali. Tuyategemee maombi ya wenzetu, tunavyoomba sisi pia, tunavyotegemea msaada na neema ya Mungu, kwa maana sote tunahitaji usaidizi huo wa pande zote katika maombi ili kukuza imani yetu. Uniombee, uniombee familia yangu, niombee jumuiya yetu, tuwe na moyo huo, kwa kuwa sala za wenzetu zinatusaidia. Hata hivyo, kuna nyakati ambazo huwa tumechoka na kuwa na shaka na nguvu ya maombi.
Naomba tukitaka. Wapendwa wa Mungu, hapo ndipo tunapohitaji moto wa kiroho, ili Bwana washe moto mioyoni mwetu. Huo ndio wakati wa kugeukia maandiko matakatifu. Katika somo la pili, Mtakatifu Paulo anamwandikia Timotheo akisema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa kuwa neno la Mungu huboresha maombi yetu, huboresha imani yetu. Roho Mtakatifu hutupatia neno la Mungu ili liweze kupenya maishani mwetu na kutengeneza maisha yetu ya kiroho. Nawahimiza tena tujifunze kupenda kusoma neno la Mungu. Neno hilo litaboresha imani yetu kwa Mungu na maombi yetu. Papa Francisco alitenga Jumapili ya neno la Mungu mwanzoni mwa mwaka. Na inatubidi kuona umuhimu wa Jumapili hiyo na siku zote za mwaka, neno hilo likituongoza ili kutusaidia kufahamu zaidi nafasi ya maandiko katika maisha yetu ya waamini, maisha yetu ya kuwa watu na watoto wa Mungu, maisha yetu ya kuwa watumishi wa Mungu, kwa kuwa sisi sote mbele zake Mwenyezi Mungu sisi ni watumishi wake. Si ukweli kwamba nyakati fulani tunafadhaika katika sala. Tunaomba lakini hakuna kinachoonekana kutokea. Sister mmoja alinielezea vile alimwombea dadake mgonjwa kwa miezi sita, anakula tu mara moja kwa siku na anaabudu sakramenti takatifu hadi saa 6 ya usiku kwa miezi 6. Lakini baadaye akasema yule dadangu alikufa tu baada ya haya maombi na kujinyima chakula na kuchukua nafasi kubwa ya kuwa na Bwana. Kuna wengine wanakata tamaa. Kwa bahati nzuri yeye hakukata tamaa. Alielewa akasema ni Bwana amefanya mapenzi yake. Tunaposikia ya kwamba hakuna kinachoonekana kutokea, sio haraka kama tunavyotaka iwe, tusikate tamaa. Katika Injili Bwana atuambia kwamba ikiwa Huyo kadhi mpotovu ambaye hangejali hata kidogo, angemjali mjane huyo aliyekuwa akimwendea akidai haki itendeke kwake. Je, ni kwa kiasi gani Mungu Baba yetu atatujibu? Katika maombi hatumjaribu Mungu, anayafanya mapenzi yake mwenyewe. Ukweli ni kwamba hatuwezi kuona matokeo mara moja, lakini neema ya Mungu hufanya kazi katika saa na wakati wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo, je, Yesu atapata imani yenye nguvu atakaporudi duniani? Jibu lako ni lipi? Ndio, Yesu atapata imani yenye nguvu wakati wowote tunapokuwa na sala yenye nguvu, tunaposhiriki katika misa takatifu kwa nia ya kumguza Bwana, tukiwa na nia ya kumpa nafasi kutuguza, kutufanya upya, kuturekebisha, kutujazia neema na furaha na ujasiri katika vita ya maisha. Ndiyo, atapata imani. Ikiwa tunazidi kusali katika jumuiya yetu ndogo ndogo, soma neno lake takatifu, tafakari na kusali kwa pamoja, tukitaja mahitaji mbalimbali, hata changamoto mbalimbali na shida mbalimbali ya kila familia, ndio Bwana atapata imani. Ikiwa tunachukua nafasi kibinafsi kusali rosari na sala zote zingine bila kushurutishwa, ndio Bwana atapata imani. Ikiwa tunachukua nafasi ya kumwabudu kifudifudi, kwa ukimya, ndio atapata imani. Tunahitaji kuwa thabiti na imara katika sala na kusali bila kukoma. Tukichoka kama Musa, kuna wengine watakaoshikilia mikono yetu kiroho. Maombi ni nguvu kubwa na mafuta kwa imani yetu. Na vile alivyotukumbusha Padre mwanzoni, leo ni Jumapili ya Utume ambayo mada yake mwaka huu ni wamisionari wa matumaini kwa watu wote. Pilgrims of Hope to all peoples. Missionaries of Hope to all peoples. Papa leo anatuambia kwamba Kristo mwenyewe Ndiye misionari wa matumaini wa kwanza, na kila aliyebatizwa anashiriki utume huo, utume wa kuwa misionari wa matumaini. Matumaini sio matumaini tu, sio tu optimism, bali ni uwepo hai wa Kristo ambaye anatutuma ulimwenguni. Uwepo hai wa Kristo. Huduma ya kimisionari inadumishwa kwa sala, mshikamano na ukarimu. Kwa hivyo leo hii kanisa linatuita kufanya upya ari yetu ya kimisionari na kuwa ishara ya upendo wa Mungu kwa watu wote, kwa maskini, kwa wenye njaa, kwa wanaoteseka na hasa kwa wale walio mbali na imani. Kuwaombea wale ambao hawajasikia jina lake Yesu, mkombozi na mwokozi wetu. Na kuna watu ulimwenguni hivi wanaishi bila Mungu maishani mwao. Hii ndiyo Jumapili ya kuwaombea kwa imani kubwa, kwa maana daima kuna haja ya uongofu, watu wamtambue Bwana wetu Yesu Kristo kama Mwokozi na Mkombozi wa dunia na ya watu wote. Jumapili hii inatualika kutangaza Injili kwa wengine kwa njia ya kuwaombea wamisionari, kuwa mifano bora na kuchangia kwa njia ya msaada wa kifedha ili kazi au utume wa kimisionari uendelee mbele. Imani ni ya kushirikishwa. Basi kwa njia hizo tatu, siku hii ya leo tuwaombee wamisionari mahali popote walipo, na kwa mifano yetu ya kiimani tuwape wengine nafasi ya kumkaribia Mungu na kwa kuchangia ili kazi ya kuwafikia wale ambao hawajasikia habari njema wapate kuyasikia. Hili ndilo jukumu letu na wajibu wetu, kwa furaha, kwa upendo wetu kwa kanisa. Na kwa hawa wenzetu watakaorudia ahadi ya ndoa zao, mnaitikia zawadi ya imani kama wanafamilia, na wafunge tena katika upendo na umoja ninyi kwa ninyi, katika kifungu hiki cha maisha hadi kifo. Tunawaombea Kristo wote, tuwaombee wapate kusimama imara katika imani yao, wapate kutekeleza majukumu yao kama wanafamilia, mama bora na baba bora, wawe na mifano ya Kikristo bora kwa familia zao, kwa kanisa na kwa jamii, ili kwa kujitolea kwao wapate kuwa pia wamisionari wanaoonyesha ya kwamba inawezekana kwa msaada wa Mungu na neema ya Mungu kuishi kwa pamoja kwa upendo na heshima hadi mwisho. Tunawaombea kwa njia ya pekee katika misa hii, ili isiwe tu kurudia kwa maneno, bali mioyoni mwenu wapate kweli kupata nguvu ya Mungu Mwenyezi ya kuendeleza maisha yenu na majukumu yenu katika Bwana. Na waombea mdumu katika upendo na imani. Na kwa sisi sote, Mwenyezi Mungu atusaidie tuishike imani yetu na sala bila kukoma. Wale walio fall asleep, amkeni. Bwana awe nasi leo na siku zote, na tubaki ndani yake. Tumsifuni Yesu Kristo.